Innamal ibra bil khawatim, hakika ya mazingatio ni mwisho gani anaondoka katika huu ulimwengu. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akahimiza kila Muislamu kwa nafasi alokuwa nayo, kwa wakati alokuwa nao, kila wakati asiainishe nafsi yake, akaimakinisha nafsi yake kwamba amefaulu, pengine kwa ibada anazozifanya, pengine kwa hali aliyokuwa nayo. Anataka kila wakati amwombe Allah ampe mwisho uliokuwa mwema. Mnafahamu daraja la Nabiyullahi Ibrahim mbele ya Mola wake alikuwaje, lakini mwenyewe anambembeleza Allah subhana, anamwambia Rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin, Mola wangu nakuomba unipe elimu ya ziada, unipe ujuzi, unipe kheri, lakini pamoja na hayo nipe mwisho uliokuwa mwema. Waj'al li lisanan sidqin fil akhirin, Mola wangu hata pale ambapo utakapokuwa umenitoa roho yangu, jaalia ndimi za watu zikinitaja kwa wema, zikinikumbuka kwa kunitaja kwa wema. Anaomba mwisho uliokuwa mwema. Ibn Umar radhiyallahu anhuma katika haya masiku ambayo ni masiku ya haji, anapanda baina Safa wal Marwa akifanya sa'i, anafika Safa, ananyanyua mikono, analia kwa Allah subhana, anasema Allahumma innaka qult wa qawluka alhaq, ewe Mola wangu haka wewe umesema na bila shaka kauli yako ni ya haki. Wa innaka la tukhlifu almi'ad, Mola wangu wewe ukhalifu ahadi yako ulokuwa unapeana na waja wako. As'aluka kama hadaitani ila alislam, na kuomba Mola wangu kama vile ambavyo ulivyokuwa umeniongoza ukanijalia taufik ya kuwa Muislamu. Walijua Uislamu haukuja kwa ujanja wao. Na kuomba Mola wangu kama ulivyoniongoza ukanijalia nikawa Muislamu, alla tanzi'ahu minni hatta tawaffani wa ana muslim, usitoe roho yangu, usinifishe ihali Mola wangu mimi nikiwa ni Muislamu. Nijalie wakati unanitoa roho yangu nikiwa niko radhi na wewe, kwa sababu maisha haya tunaoishi ndugu zangu ni kama upepo, tahamaki tumekatika, lakini tunakufa kwa hali gani? Ni mwisho gani tutakaokutana nao?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.